Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1. Karibu katika kipindi maalum tukiangazia mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Na hapa tunaangazia tangu maadhimisho mwaka 2023 mpaka maadhimisho mwaka 2024, yani mwaka mmoja, ni kwa namna gani serikali ya awamu ya sita imefanikiwa katika mapambano hayo. Mafanikio haya yanabainishwa katika maadhimisho ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya nchini kwa mwaka huu 2024 yaliyofanyika kitaifa jijini Mwanza, mgeni rasmi akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amewakilishwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Maadhimisho hayo kwa mwaka huu yamebebwa na kauli mbiu ya wekeza katika kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya. Mafanikio mbalimbali yameonekana ukilinganisha na maadhimisho yaliyofanywa kwa mwaka 2023. Operation mbalimbali zilizofanywa imefanikisha kukamata kwa kiasi kubwa cha dawa za kulevya ambazo hazijawahi kukamatwa kipindi cha nyuma. Ndipo hapo kongole zikaenda kwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini DCEA chini ya Kamishna Jenerali Aretas Lyimo na vijana wake. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa kinara barani Afrika katika mapambano dhidi ya kemikali bashirifu barani Afrika. Mafanikio haya yametokana na nia thabiti ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya chini ya Kamishna Jenerali wa mamlaka hiyo Aretas Lyimo. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU imezindua mwongozo wa uelimishaji kuhusu rushwa na kutoa elimu dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya ambao umeanza kutumika kwenye klabu za kupinga rushwa na dawa za kulevya. Ipo kauli ya wahenga isemayo, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda kwa mafanikio nenda na wenzako. Msemo huu umekuwa ukizingatiwa sana katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, kwani mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na mamlaka nyingine zimefanikiwa kufanya operation zenye mafanikio na kukamata kiasi kikubwa cha dawa hizo. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 296 wametumia dawa za kulevya duniani na milioni 39.5 wamekuwa wakisumbuliwa na ugonjwa wa uraibu. Milioni 13.2 wamekuwa wakijidunga dawa za kulevya na kusababisha maambukizo mbalimbali. Kwa upande wa Tanzania, mikoa inayoongoza kwa kilimo cha bangi ni pamoja na Morogoro, Mara na Arusha. Mikoa ya Kilimanjaro na Tanga ni vinara wa dawa za kulevya aina ya mirungi. Na katika matumizi ya hapa nchini, matumizi ya bangi yanaongoza kwa kutumiwa zaidi, ikifuatiwa na heroin, mirungi na dawa tiba zenye asili za kulevya, na mamlaka imeendelea kupambana kuhakikisha inakomesha kabisa vitendo hivyo.
Umahiri wa serikali ya awamu ya sita katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya unatambulika kitaifa, kikanda na kimataifa. Mafanikio makubwa yaliyopatikana katika udhibiti wa dawa za kulevya nchini hususan mwaka 2023 na 24, nchi nyingi duniani na hata jumuiya mbalimbali za kimataifa zimetoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kuonesha uthubutu wa kuvunja na kukamata mitandao mikubwa ya dawa za kulevya nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya awamu ya sita kwa juhudi inazoendelea kuchukua katika kuendeleza amani na mshikamano wa kitaifa kwa kutumia falsafa ya R4, yaani falsafa ya maridhiano, mageuzi, ustahimilivu na kujenga upya taifa letu, ambayo kimsingi inagusa nyanja zote za kiuchumi, kisiasa na hata kijamii na kuleta maendeleo yenye usawa nchini Tanzania.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imesema kuwa imejipanga kuhakikisha kuwa inawasaidia watu waliokuwa waraibu wa dawa za kulevya, mbali ya kuwapatia tiba, lakini pia kuwapatia ujuzi utakaowafanya wasirudi tena katika uraibu wa dawa za kulevya. Mheshimiwa Jenista Mhagama ni waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Anabainisha hayo mbele ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa na kumwambia kwamba hiyo ni mikakati ambayo inapatikana katika sera mpya ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya.
Kwenye sera yetu tumeweka msisitizo katika swala la elimu, kwa waraibu, lakini swala zima la elimu kwa wale wote ambao wanatumia dawa za kulevya ili tuweze kufanya udhibiti wa kutosha kwenye matumizi ya dawa za kulevya nchini. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kushirikisha sekta zote, tukifanikiwa katika kutoa elimu, tutakuwa tumefanya jambo la kutosha kwenye eneo zima la udhibiti. Eneo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, litahusu uratibu wa kinga, matunzo na matibabu kwa waraibu. Eneo hili Mheshimiwa Rais ameendelea kutuagiza kwamba tulifanyie kazi ya kutosha na hatujafanya kazi nzuri kwenye eneo hili, lakini kwa sasa tungetamani hawa vijana ambao wameingia kwenye uraibu wapatiwe tiba, matunzo na mafunzo. Na hapa sekta zinazohusika hasa na ufundi stadi tutashirikiana nao kwa karibu sana. Lakini eneo jingine kwenye sera tunaweka nguvu zaidi kwenye swala zima la utafiti, na kwenye eneo la utafiti tunataka liwe mtambuka, utafiti kwa waraibu, utafiti kwa Watanzania ambao hawajaingia kwenye matumizi ya dawa, lakini utafiti kwa mazao mbadala na utafiti kwa mazao hayo ambayo yamekuwa yakilimwa na yana athari kubwa kama dawa za kulevya. Na hapa tumeanza mashirikiano na vyuo vikuu na tunataka eneo hilo tulisimamie kwa karibu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo la mwisho ambalo ningependa kulizungumzia ni swala la kuwaunganisha ndugu na waraibu wetu pale wanapokuwa wamepata nafuu. Waraibu wengi wanapopata unafuu, bado jamii inawatenga na kuwanyanyapaa.
Kuachana na uraibu wa dawa za kulevya ni kitu ambacho kinawezekana, kama ambavyo familia hii iliyokuwa ikitumia dawa za kulevya na sasa wameachana na uraibu na wametengeneza familia iliyo bora kabisa.
Tulipofika Mwanza hapa, wanamati wakatupokea, tukaanza kupata huduma ya mesadoni. Tumehudumiwa na mesadoni, tumefanya kazi hapa, tukaanza kufanya kazi na Steps na ICAP wametusaidia kutufundisha kutengeneza sabuni za maji na sabuni za vipande. Kwa ujumla, kipindi nafanya biashara kuuza sabuni, nimeuza sabuni nikawa na kibuzi mahitaji yangu mimi na mke wangu na mtoto wangu. Kwa sasa hivi nashukuru wanangu wanaenda shule na najichanganya na jamii sasa hivi, shughuli ambazo nilikuwa sifanyi zamani sasa hivi nashukuru Mungu najichanganya nao. Hapana. Nishachana nayo, nashukuru Mungu.
Tumie tena.
Siwezi kuchukua tena. Sumu na washauri wenzangu ambao wapo huko kuna kutumia madawa watoke, tuje kuna unafuu, inawezekana. Inawezekana. Yote inawezekana.
Licha ya juhudi kadhaa za serikali kwa waliokuwa waraibu, wito unatolewa kwa serikali kuona namna iliyo bora ili mpango huu wa kuwapatia ujuzi uwafikie wengi zaidi, hasa waliokuwa wakitumia dawa za kulevya ambao kwa sasa wameachana na utegemezi.
Serikali kuwa wanatusaidia masomo ya VETA, yaani ufundi.
Ndio. Kwenye ule mpango wa ujuzi.
Lakini kwenye ndio kwa makundi maalum. Lakini ombi letu ni moja. Masharti ya vile vigezo ambavyo tumepewa, kuna wengine wana fani tofauti tofauti. Pengine unakuta mtu ana fani ya udereva, aidha ana fani ya fundi wiring. Kitu ambacho anakuwa anafanya lakini hana cheti. Ombi letu ni kwamba yale masharti ambayo yamewekwa pale inahitaji mtu awe na cheti kuanzia form 6 na kuendelea. Hivyo wengi wetu hatukumaliza shule. Pengine labda tulishia form 2, form 1 au aidha tulifika form 4 lakini hatukupata vyeti. Hivyo ombi letu mamangu, mfikishie bi mkubwa aweze kutupunguzia masharti ili wale ambao wanapata nafasi hizo za kwenda VETA at least waweze kusoma hivyo vitu ambavyo wana uwezo navyo na wanafani navyo, na maana watu wanapotoka kule wanapokuwa na cheti ni rahisi kupata ajira huku mitaani. Ombi langu kubwa mamangu ni hilo.
Wewe umesoma VETA kwenye ule mpango wa serikali wa ujuzi ama VETA kwa maana ya mfumo wa elimu ya ufundi?
Hapana, ule mpango alioleta serikali kwa makundi maalum. Yeah. Tunapata hizo nafasi ila zinatoka chache.
Hapana, tutanani, naomba nilichukue kwa sababu sisi ni ofisi moja na katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu yuko hapa. Tuna uwezo wa kufikiri katibu mkuu kutoa special attention kwa hawa vijana ambao wamesha graduate.
Sasa hawa jamaa wameshakuwa unaona wamependeza, sasa lazima wapate na kazi za kufanya. Kwa hiyo nafikiri katibu mkuu tulichukue na ninakukabidhi ili tutazungumza, labda na mimi nitamdokeza waziri mwenzangu mwenye dhamana ya kujenga ujuzi kwa vijana, na ukizungumza na katibu mkuu tupate solution, hasa attention kwa vijana hawa ambao wameamua kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Hongereni sana.
Asante sana.
Tunalichukua.
Suala la mapambano dhidi ya dawa za kulevya si la serikali ama mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya pekee, bali mapambano hayo ni ya jamii yote.
Mimi nafahamu kuwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imekuwa ikifanya kazi ya kutoa elimu juu ya madhara ya dawa hizi za kulevya kwa wananchi. Lakini mwaka huu kupitia njia mbalimbali tumefanikiwa kuwafikia wananchi zaidi ya milioni 25. Hawa wa sasa wanaanza kujua madhara ya matumizi ya dawa za kulevya. Kupitia mkusanyiko huu na elimu yote iliyopatikana wiki hii hapa jijini Mwanza, tunaamini nyie mtakuwa mabalozi wa Watanzania wengine kwenda kuwaambia kwamba dawa za kulevya zina madhara makubwa kiafya, lakini kiuchumi. Na kwa maana hiyo jukumu hili bado ni kubwa kwetu, tuendelee kulitekeleza pekee, tusiache mamlaka peke yake ikawa inatekeleza jukumu hili. Mnataka niwahakikishie serikali yenu kupitia awamu hii ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, tutaimarisha hivi vilabu vya kupambana dawa za kulevya kama vile vya TAKUKURU ambavyo vimepelekwa mpaka kwenye ngazi ya shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati mpaka vyuo vya elimu ya juu. Lengo nataka vijana wote waondokane kabisa kufikiria, kutamani au kuanza kutumia dawa za kulevya. Ndugu wananchi, katika kipindi cha mwaka mmoja kuanzia mwaka jana mwezi wa sita mpaka mwaka huu mwezi wa sita, mamlaka yetu ya kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imekamata dawa za kulevya zaidi ya kilogramu milioni 2. Kiasi hiki ni mara tatu zaidi ya dawa za kulevya zilizokamatwa kwa miaka 11 kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka juzi wa 2022 ambazo zilikuwa kilogramu 660,000. Nataka nieleze kwamba haya ni mafanikio, na mafanikio haya ni matunda ya jitihada za serikali ya awamu ya sita ambayo pia rais wetu ameendelea kutuwezesha kuhakikisha kwamba ofisi ya waziri mkuu kupitia mamlaka yetu tunaratibu vizuri kwa karibu na kwa kushirikisha jamii yetu. Dawa hizi zinazojumuisha bangi na mirungi, methamphetamine, heroin, cocaine na bangi ya kusindikwa inaitwa skanka. Hizi ndizo ambazo zinatumika sana, lakini hasa bangi. Hizi bangi kumbe zina madaraja yake, na hapa nchini kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na mamlaka yetu, bangi kali iko pale Arusha, inaitwa cha Arusha. Cha Arusha ukikila kwanza jiandae kurukwa na akili, lakini utalala baada ya nusu saa ukilivuta hilo unalala hapo hapo uliposimama. Kwa hiyo cha Arusha sio kizuri. Dawa hizi, bangi hizi sio mzuri, na inaonekana mbegu zimesambaa sambaa kidogo, lakini tumezifanyia kazi. Usikubali kupewa bangi popote. Inaweza kuwa cha Arusha ukalala hapo hapo alafu ukapotea. Ndugu wa Tanzania, na hii sikanka hii, naona hata jina lenyewe linatisha, skanka. Msitumie, ina madhara makubwa. Tunataka Watanzania waachane kabisa na matumizi ya dawa hizi, na kwa hatua tulioiona inatufikisha mahali pazuri. Mheshimiwa Mjomba Mpoto alipokuja hapa amesema imeanza kuwa adimu. Imeanza kuwa adimu kwa sababu tumeimarisha operation. Tunataka tuondoe uadimu, ipotee kabisa. Tunawasihi Watanzania, lazima tuunganishe nguvu ya pamoja. Tuhakikishe kuwa aina yoyote ya dawa za kulevya hapa nchini sio mahali salama kwake.
Kuhusu suala la ajira Kwa wale ambao wameachana na uraibu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa anasema,
Nataka niwaambie, toka mwaka 2018 tulishatoa maelekezo kwa halmashauri zetu zote, tulishakaa na mabenki yetu yote, tulishakaa na taasisi. Tulianza na taasisi za serikali, ingawa tulihamasisha taasisi zisizokuwa za kiserikali kwamba popote tunapokuta vijana waraibu wamefanikiwa kujiondoa kwenye matatizo ya uvutaji wa dawa, matumizi ya dawa za kulevya na amerudi katika hali yake, hawa wapate kipaumbele cha kupata shughuli ya kufanya.
Katika kuhakikisha kuwa serikali ina dhamira ya dhati ya kuwasaidia wale wote waliokuwa waraibu wa dawa za kulevya, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatoa maelekezo haya.
Nataka nitoe agizo, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi na Ajira, kwa pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa pamoja na TAMISEMI, nenda mkae na Wizara ya Fedha, mtengeneze mpango wa kitaifa ambao utakuwa wazi, utakaojulikana na hawa vijana wakishatoka kwenye uraibu, ili waende huko kwa uwazi ambao tutakuwa tumeuweka. Kwene waagize kukutana mara moja baada ya tamko hili, ili pia tukapokuwa tunaendelea mtoe taarifa kwenye mikoa, kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wahakikishe kuwa taarifa hizi za namna kuwawezesha kupata mitaji ziko wazi, ili kila mmoja aingie. Lakini wako wengine wanatamani kilimo, Wizara ya Kilimo itoe utaratibu. Wako wengine wanahitaji ufundi, Waziri wa Elimu na VETA wapeleke kwenye vyuo. Kama nilivyoona wenzetu kule Iringa walitumia vyuo vyao vya VETA, FDC kuwapeleka ambao wamehitimu kwenye nani yao, yaani wameshaondokana na matumizi, wanaenda wanakuja kufunza seremala, na nimewatembelea. Wengine wanapiga randa pale, wengine wanatengeneza mabomba, kila mmoja na ufundi anaotamani. Sasa tuwamishe, tuwapelekee hawa ili wakitoka huko wawe na shughuli za kufanya. Mbili, Kamishna Jenerali pamoja na timu yako ya mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, endeleeni kufanya operation dhidi ya dawa za kulevya kwenye maeneo yote, vituo vya mabasi, viwanja vya ndege, bandarini, vituo vya reli, kwenye mikusanyiko mikubwa, pamoja na masoko. Kama ambavyo mmeanza vizuri. Sasa unajua sisi watu wa pwani tuna methali inasema, mgema tembo ukimsifu huwa analitia maji tembo. Sasa nyie msilitie maji tembo hili. Tunawapongeza leo, mmefanya vizuri. Sasa msipunguze kasi, endeleeni na hiyo ili ukamataji uimarike, na tunataka dawa za kulevya zipotee kabisa, zipotee kabisa. Kule Afrika Kusini dawa yote ya kulevya inaitwa unga. Unga neno la Kiswahili, maana yake ni nini? Huko nyuma kabla operation hizi dawa zilikuwa zikitoka huko zinakozalishwa zinakuja kwanza Tanzania, afu ndio zinaenda Afrika Kusini. Na ndio kwa sababu Afrika Kusini wakasema unga, wakijua kwamba unga kitu hiki kinatoka Tanzania, basi wanakiita unga kwa heshima jina la Kiswahili. Lakini sasa unga haupatikani kule, hapa pamefungwa kabisa. Endeleeni kufunga mipaka yote.
Vijana wengi wenye vipaji wameonekana vipaji vyao kumezwa na uraibu wa dawa za kulevya, na sasa serikali imeonyesha nia dhati ya kurejesha vijana katika ndoto zao, na hapa wanatoa burudani yenye ujumbe maridhawa ukielezea kuchoshwa na matumizi ya dawa za kulevya.
Masikini ilikuwa sehemu ya maisha yetu. Tunashukuru Mungu Baba Mola yetu, tumekuwa mfano bora chato kwa wenzetu. Nasema niaje, nasema niaje.
Takwimu zinaonyesha kwamba tangu mwaka 2023 alipoteuliwa Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo, operation na mapambano yametoa matokeo chanya na idadi ya dawa za kulevya pamoja na washukiwa imeongezeka mara tatu ya vipindi vilivyopita.
Jambo kubwa kwanza ni lazima Watanzania wote tumpongeze Kamishna General, lakini na timu yake nzima ya Mamlaka ya Udhibiti na Mapambano dhidi ya Dawa za Kulevya nchini. Kama ulivyosema, takwimu zinaonyesha. Unaweza ukawa unatoa pongezi bila takwimu na watu wasielewe, lakini takwimu zinajionyesha. Ukamataji kwa mwaka 2023 ni mara tatu ya ukamataji uliofanyika kwa miaka 11 iliyopita. Lakini wengi wanaweza wakasema kama ukamataji basi umekuwa mkubwa hivyo, maana yake ni kwamba dawa zimeongezeka. Hapana. Maana yake ni kwamba uzalendo kwa watumishi wa mamlaka umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Lakini sio uzalendo peke yake. Uzalendo huo unaongozwa na dhamira na nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais wetu katika kuhakikisha kwamba mapambano dhidi ya matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya ni kipaumbele katika serikali yake ya awamu ya sita. Lakini vile vile kwenye mamlaka pia mipango na mikakati ambayo mamlaka imejiwekea si haba, imeweza kutoa matokeo chanya. Na tumeona kuna maabara ndogo ambayo imeanzishwa pale, ina uwezo wa kupima sampuli nyingi kwa haraka. Lakini vile vile wameanzisha call center ambayo ina uwezo wa kupokea taarifa zaidi hata 1000 kwa siku zinazohusiana na biashara na matumizi haya ya dawa za kulevya katika nchi yetu ya Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunachoweza kusema kwa kweli, wenzetu wa mamlaka wakiongozwa na Kamishna Jenerali wamefanya kazi nzuri, na mwenendo mzima wa kesi tumeona na tumeshuhudia zaidi ya kesi 1400 na kidogo mpaka Mei mwaka huu wa 2024 zilifunguliwa mahakamani, lakini kesi zaidi ya 1300 na kitu zimeshafungwa na zimehitimishwa, na serikali kupitia mamlaka imeshinda asilimia zaidi ya 72 ya mashtaka ambayo yamepelekwa. Kwa hiyo kiwango hicho kingine kilichobakia inaonyesha pia mahakama zimetenda haki kwa kuzingatia aina ya kesi, vithibitisho vilivyopelekwa na mwenendo mzima wa ufuatiliaji.
Mapambano dhidi ya dawa za kulevya hayafanikishwi na serikali pekee, bali wadau mbalimbali wanashiriki katika mapambano haya.
Natoa elimu katika shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya kati na kwa vijana ambao wako nje ya mfumo rasmi wa shule. Leo hii niko hapa katika maadhimisho haya ya kupinga dawa za kulevya kwa ajili ya kutoa elimu ya madhara yanayotokana na pombe, dawa za kulevya na tumbaku. Lakini vile vile tunatoa elimu inaitwa elimu ya stadi za maisha. Ni elimu ambayo kijana akiipata inamwezesha kuweza kufanya maamuzi sahihi ya maisha yake, hasa linapokuja swala la kutumia dawa za kulevya. Inamwezesha kuweza kufanya maamuzi sahihi, kufikiria kabla ya kufanya, lakini kufikiria matendo yake na matokeo ya baadaye ya matendo anayofanya. Kwa sababu tunaona kauli mbiu imetuambia tuwekeze katika kinga na tiba, na sisi kama Blue Cross tumewekeza katika kinga, hasa kwa wale watoto ambao bado hawajaanza kutumia dawa za kulevya, ili waweze kujua dawa za kulevya ni nini, na wanapotumia hizo dawa za kulevya matokeo ya baadaye ni nini, ili basi waweze kufanya maamuzi kuanzia wakiwa na umri mdogo, hasa kwenye masuala ya kutumia dawa za kulevya ama kutokutumia dawa za kulevya, kwa sababu tunajua watoto wanashawishiwa na wenzao, au wanapokuwa vijana wanashawishiwa na wenzao kuingia kwenye masuala ya dawa za kulevya.
Tunashughulika na utoaji elimu kwa waraibu wa dawa za kulevya, lakini pia kuwaibua vijiweni kuhakikisha wanapata huduma stahiki, huduma ya methadone, lakini pia kuwapa rufaa kwenda kupata huduma nyingine za upimaji. Tumeanza tangu mwaka 2021. Tumeibua mpaka sasa hivi wanaotumia dawa za kulevya wako 768 na wanaotumia kwa njia ya sindano wanakaribia 45 kwa sasa. Na tunavyoenda vijiweni kutoa elimu, huwa pia tunagawa vifaa kinga kwa ajili ya kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mheshimiwa Waziri, kama tunavyojua kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa waraibu wanaotumia sindano yako juu, lakini pia tunavyotoa elimu huwa tunaenda pia na kuokota zile sindano ambazo zimekwisha tumika, tukiwa na lengo la kupunguza zisije zikaleta madhara kwa wanajamii wengine na jamii kwa ujumla. Na hii
Kwa upande wa mapambano dhidi ya dawa za kulevya, hasa kwa dawa tiba zenye asili ya kulevya, mamlaka inashirikiana na mamlaka ya dawa na vifaa tiba ili kusimamia matumizi yaliyokusudiwa na si kuchepushwa kwenda katika matumizi mengine ambayo ni hatarishi.
Sisi tunaongozwa na sheria ya dawa sura namba 219 kifungu 78 cha sheria hii kimetupa mamlaka ya kudhibiti sehemu ya hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya ambazo mamlaka ya dawa na vifaa tiba ndio inatoa vibali vya MSD iweze kuingiza bidhaa hizi nchini na kuweza kuzisambaza katika hospitali zile ambazo zinakuwa zimekidhi vigezo vya kuweza kuzitunza pamoja na kuzitumia dawa hizi. Kwa hiyo mamlaka ya dawa na vifaa tiba inahakikisha kwamba dawa hizi zinatumika kwa usahihi, na tunazifuatilia kwa karibu sana na tunafanya kazi kwa karibu sana na wenzetu hawa wa DCEA ili kuhakikisha kwamba dawa hizi hazitumiki vibaya. Zile dawa zikitumika vibaya zinaathiri, nazo zinaleta madhara. Kwa hiyo mamlaka ya dawa na vifaa tiba ni sehemu ya majukumu ambayo tunayatekeleza.
Mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali ndio yenye dhamana ya kuthibitisha dawa zilizokamatwa kama ni kweli ni dawa za kulevya ama la. Na hapa wanatoa neno.
Sasa sisi tunataka tuende na kasi ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Ninavyoongea sasa hivi, Mheshimiwa Waziri, kuna mtambo mpya ambao umenunuliwa na serikali wa shilingi bilioni 2.9. Huu wa kwanza ulikuwa bilioni 1.6. Lengo ni nini? Kuhakikisha kwamba dawa zote ambazo zimekamatwa zinachunguzwa na kuthibitishwa na kutoka matokeo yake kwa wakati, kwa haraka. Jana hii idadi hii ukilinganisha na idadi hii ya mwaka 20 ni mara mbili. Ndio uone sasa kwamba kazi inayofanywa na mamlaka na vyombo vingine vya dola ni kubwa. Ina maana unatakiwa ujipange kimtambo na vile vile hata kwa watumishi, na ndio maana la kulenga la kuhakikisha kwamba mwaka huu uliingia ule mtambo uendane na kasi ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya.
Ni mengi ambayo yameshuhudiwa katika maadhimisho haya ya dawa za kulevya kwa mwaka huu 2024. Burudani mbalimbali zimeshuhudiwa, viongozi mbalimbali wakiwemo machifu na viongozi wa kimila wote wameshuhudia hapa. Kwa leo tunakomea hapa. Endelea kutazama TBC1.
Niache nikapate tiba ya madawa ya kulevya. Nimechoka kunywa pombe na kuvuta sigara, nasema niache, nasema niache. Thamani ya mtu kujenga na utu mwenyewe, mbona leo methadone imetufanya upya kwenye jamii. Thamani ya mtu kujenga na utu mwenyewe, mbona leo methadone imetufanya upya kwenye jamii. Malazi, chuki, umasikini ilikuwa sehemu ya maisha yetu. Tunashukuru Mungu Baba.